Jazakallahu khaira wa barakallahu fik. Bila kuchelewa tumuite Sheikh wetu kipenzi Sheikh Abuu Mussa Abubakar Kiza hafidhahullahu taala ili aweze kutoa nasaha zake.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah Azza wa Jalla na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumekaa katika nyumba hii ya Allah Azza wa Jalla kwa kukumbushana, kunasihiana. Walillahi alhamdu, tumepata faida za kutosha. Mashekhe na walimu zetu wametangulia, wametufundisha mazuri katika yale yaliyofundishwa na dini yetu ya Uislamu. Na mimi mchango wangu katika hayo ni yakusanye pamoja ili tuweze kuondoka nayo na tuweze kufaidika nayo yale yaliyozungumzwa na walimu zetu waliotangulia. Allah Azza wa Jalla amesema katika surati Ali Imran, Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. يقول الإمام ابن كثير رحمه الله تعالى في تفسير هذه الآية: هذه الآية الكريمة حاكمة على كل من ادعى محبة الله وليس هو على طريقة محمدية، فإنه كاذب في دعواه في نفس الأمر حتى يتبع الدين، حتى يتبع الشرع المحمدي والدين النبوي في جميع أقواله وأحواله. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika aya, sema e Muhammad, uwaambie ikiwa ninyi mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi nifuateni mimi mtume wenu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kama nyinyi ni wa kweli kwenye mapenzi yenu kwa Allah, uthibitisho wa mapenzi yenu utapatikana kwa ninyi kunifuata mimi mtume wa Allah Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia Allah akatuelezea faida ambazo tutazipata sisi katika kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba Allah atatupenda Na sisi kupendwa na Allah ni jambo kubwa zaidi, bali pia atatusamehe madhambi yetu. Na hizi ni faida kubwa sana katika kuyadhihirisha mapenzi yetu kwa Allah, kwa sisi kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imam Ibn Kathiri katika tafsiri yake juu ya aya hii akasema, aya hii tukufu inatoa hukumu kwa kila ambaye anadai kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, halafu akawa haifuati njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtu huyo ni muongo katika madai yake hayo ya mapenzi kwa Allah. Hawezi kuwa mkweli mpaka aifuate sheria ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na dini alokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika matendo yake yote na maneno yake yote. Hautakuwa mkweli kwamba wewe ni salafi kama itakuwa maneno yako na matendo yako yako kinyume na sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na katika jumla ya maneno na matendo yenye kuthibitisha ukweli wako kwamba wewe ni kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ni kipenzi cha Allah azza wa jalla, na siye mtu unayedai kama wanavodai baadhi ya watu wanampenda Mtume, wanampenda Allah, na yale wanayoyafata wanayoyafanya yako kinyume na aliyofundisha Allah na mtume wake. Ili uwe mkweli katika hayo, miongoni mwayo ni wewe kuwa na muashara mzuri na mkeo katika matendo yako na katika maneno yako, ni kuwa na muashara mzuri, kuwa na mafungamano mazuri baina yako wewe na mkeo. Wamezisoma aya mashekhe zetu hapa, miongoni mwazo ni kauli ya Allah katika surati Nisa, wa'ashiruhunna bilma'rufi, ishini na hao wanawake zenu kwa wema. Qala al-Imam Ibn Kathiri rahimahullahu ta'ala, ay tibu aqwalakum lahunna, kuweni na lugha nzuri kwa wake zenu. Jiulize, una lugha nzuri kwa mkeo? Ama wewe ni yule ambaye unamwita mke wako mwehu? Ama wewe ni yule ambaye unamwita mke wako chizi? Kama hauna lugha nzuri kwa mkeo, basi wewe ni muongo kwenye madai yako kwamba unampenda Allah na unaipenda manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uthibitisho wa uzuri wako na ubora wako hautakuwa kwenye maneno yako ya kudai. Hakika yako tutaishuhudia kwenye miamala yako unayoifanya. Na wengi wamefeli, na sisi tunatakiwa tubadilike, tuwe ni wanaume bora na tuwe ni watu bora kwenye jamii. Mitaani kwetu tutolewe mifano mizuri na tusitolewe mifano mibaya. Tibu aqwalakum lahunna, kuweni na maneno mazuri kwa wake zenu. Wahsinu, na mzitengeneze vizuri af'alakum, matendo yenu kwa wake zenu. Kuweni ni watu wenye matendo mazuri kwa wake zenu. Wa hayatikum, na maumbile ya mazingira yenu. Kama tuhibbu dhalika min, kama vile wewe unavyopenda mke wako umuone mzuri, mmependeza, msafi, na wewe pia anapenda kukuona wewe hivyo. Kuwa ni mtu una lugha nzuri kwa mkeo, kuwa ni mtu una matendo mazuri kwa mkeo, lakini pia kuwa ni mtu ambaye unatengeneza haia yako, mazingira yako ya maumbile yako, bihasabi kudratika, kwa kadri ya uwezo wako, kadri ya nafasi uliyokuwa nayo ya kutengeneza mwili wako, basi mkeo pia anapenda kuliona hilo kwako. Lifanye hilo. Kama tuhibbu dhalika minhu, kama ambavyo wewe unapenda kuona kwa mkeo anayafanya hayo, faf'al anta mithla, na wewe fanya mfano wake hivyo. Kama qala subhana, kama alivyosema Allah, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, na wake na wao wana mfano wa wema ambao uko juu yao, wanao mfano huo kwenu. Yani vile ambavyo nyewe mnapenda kuwaona wake zenu wasafi, wamependeza, wazuri, wao pia wanapenda kukuoneni nyie wanaume zao wazuri. Kuweni ni wanaume wenye lugha nzuri kwa wake zenu. Kuweni ni wanaume wenye miamala mizuri na wake zenu. Hii inatoa sura ya picha nzuri ya usalafia wewe ulionao, kwamba wewe ni mwanaume salafi, mkeo muamala wako aushuhudie kuwa ni muamala wa kisalafi, na sio wewe mwanaume salafi mumeo mkeo ashuhudie kutoka kwako muamala wa Kiyahudi, muamala wa Kinasara, lugha zako ngumu, matendo yako mabaya, familia yako hawajui chakula kizuri mpaka aje mgeni. Akija mgeni ndio mwenyewe unajikusuru kukopa, kukusanya, ili jamaa zako wakuone wewe mkarimu kweli kweli. Wageni wakiondoka na chakula kizuri kimeondoka nyumbani. Ma hakadha ya jamaa, maisha hayaendi hivyo. Lugha nzuri mkeo anahitaji kupata kutoka kwako lugha nzuri. Hata wakati wa magomvi pia kuwa ni mtu mwenye lugha nzuri. Dini yako imekufundisha wewe uwe ni mtu mwenye lugha nzuri, na sio lugha za matusi, lugha za kejeli, lugha za dharau. Hapana. Nyie mwaikumbuka hadithi ya Aisha katika Sahihu al-Bukhari, wakati wamekuja wale Mayahudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosimulia Ummu al-Mu'minina Aisha, dakhala rahatun min al-yahudi ala rasulillah, liliingia kundi la Mayahudi kwa Mtume. Jamaa wamekuja kwa Mtume nyumbani, na Mtume yuko na family yake, kisha wakasema assalamu alaikum, kifo kiwe juu yenu. Aisha anasema fafahimtuha, nikayafahamu yale maneno waliyosema. Faqultu wa alaykum assamu wal la'na, na nyinyi juu yenu kiwe kifo na laana. Aliposema haya maneno Mtume alayhi salatu wassalam hakuwageukia wale Mayahudi waliolianzisha jambo la wao kuwaombea familia ya Mtume dua mbaya. Alimgeukia mkewe akamwambia, mahalan ya Aisha, pole pole mke wangu, pole pole, mambo hayaendi hivyo. Yani hata kwenye kukataza munkari upole unahitajika pia.
Usitumie lugha kali mpaka mtu akaogopa. Kuna baadhi ya wanawake ukinyanyua sauti na akili imefutika, haelewi tena unachokisema. Kosa nini? Umezungumza kwa sauti ya juu. Kwa ni mtu mwenye sauti, huruma kwa mkeo. Salafi haiwezi kuwa ni mtu una malugha ya mnadani unaleta nyumbani kwako, lugha za mtaani unaleta nyumbani kwako, lugha za vijiweni unaleta nyumbani kwako. Nyumbani kuna lugha za rahma. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Huruma iko wapi enyi vijana wa kisalafi? Mtume mwambia mahalan ya Aisha, pole pole. Aisha kamwambia Mtume, awalam tasma'u ma qalu, wewe Mtume ukusikia walichokisema hawa watu, ambie sisi assalamu alaikum. Tumwambia sawa, nimesikia na mimi nimejibu, nimesema wa alaikum, imetosha, hakuna haja ya kuongeza moja ikawa mbili. Na siku zote ukiwa na hasira kwenye kuondoa munkar hauwezi kuwa mwadilifu, utazidi mpaka, au sio hivyo? Naam. Lakini Mtume amfundisha mkewe, hata ukiwa na hasira umekosewa, usivuki mpaka. Tumeambiwa assalamu alaikum, imetutosha kusema wa alaikum. Nimeshajibu mimi, hapakuwa na haja wa alaikum samu wal laana. Waenda wapi mke wangu? Mambo hayaendi hivyo. Waonaje na wewe ukiwa mkataza mkeo alafu ukawa mpapasa mke wangu? Haendi hivyo mambo. Atakuelewa au kuelewi? La tughayyiru al-af'al, usibadilishe sentensi. Usibadilishe sentensi. Huruma inahitajika kwa mkeo, alaysa kadhalika? Mapenzi yanahitajika kwa mkeo, hata katika kukataza munkar. Yaweza kuwa mkeo umeingia nyumbani amekukosea, na wewe ndiyo mtu wa darsa kila siku uko hapa. Wajua Allah amesema fa'idhuhunna, mawaidha ukizidisha yanakera. Asubuhi umemwita mke wangu, najua mtume kakataza hivi hivi hivi. Adhuhuri ukamwita mke wangu, ukifika magharibi sasa mke wangu usikia darasa nyumbani tu, sasa kila neno unalita tu, kila saa unalita tu. Hata hizo aya na hadithi basi zina wakati wake. Kwa hiyo usikithirishe, midamu ushaambiwa basi umpe nasaha mkeo, basi kila ukiingia watu wa nasaha tu, kila ukiingia watu wa nasaha tu. Zikizidi hazieleweki. Kidogo kidogo, leo kidogo, kesho kidogo, kesho kutwa kidogo, utaona mtu anaelewa. Lakini wakati unamuelekeza, muelekeze kwa upole, usimuelekeze kwa kutumia lugha za ukali. Baadhi ya wanaume hawajui kuzungumza na mkeo na wake zao kwa lugha za upole. Hapana, ule upole jianze kujifundishia nyumbani kwako, usije kujifundishia upole msikitini wa kuigiza. Sisi tukuone, mashallah, mpole huyu bwana, lakini mkeo simba huyu, muone hivyo hivyo. Hatuko hivyo. Lakini pia tumehimizwa juu ya jambo la kuombea dua na kumuomba Allah. Mke mwema haokotwi. Muombe Allah kujalie upate mke mwema. Muombe Allah kwenye swala zako, muombe Allah kwenye khairi unazozifanya, akujalie kupata mke mwema atakayekuwa anakusikia, anakuelewa. Lakini muombe Allah akujalie watoto wema. Sio watoto tu, unaweza kupata watoto ikawa balaa, mtoto majambazi, mtoto msanii. Muombe Allah kujalie dhurriyatan tayyiba, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Hizi jitihada zinafanyika, tukithirishe kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na tutumie sisi vile tunabadilika kutoka katika yale mambo ya mazoea tuliyokuwa nayo katika jahilia, tunaenda tunaacha moja baada ya nyingine. Basi pia tujifanye jitihada kama hizo zifanyike ndani ya familia zetu, zipatikane familia nzuri za Kiislamu, familia ambazo zinaotoa ile picha ya Uislamu. Familia yako mtu akija kutembea Afurahie familia yako, afurahie maisha ya upole baina yako na familia yako. Tumefundishwa hapa wake miongoni mwa haki kwamba wake zetu wewe wanatushukuru, au sio? Au mmeshasahau? Wewe umeshawahi kumshukuru mkeo? Si ulipeleka mihogo mibichi akaipika mpaka ikawa mitamu? Uliwahi kumshukuru hata siku moja? Au ulimtia kasoro, chumvi nyingi bwana, punguza basi na wewe, kila siku napiga kelele ya chumvi tu. Je, ungeingia wewe jikoni singeungua hiyo mihogo hiyo? Ushawahi kumshukuru? Hata kama umwambie chumvi imezidi, basi mwambie kwa upole. Maneno yakitoka kwenye moyo kwa upole, yanaingia kwenye moyo kwa upole, inaleta athari. Tujitahidini kuwa wanaume bora kwa wake zetu. Tujitahidini kuwa mababa bora kwenye familia zetu. Familia za kisalafi zitoe sura ya kisalafi. Lakini wewe jana umempiga mkeo, juzi ulimpiga mkeo, mpaka umewekewa ratiba kila mwezi wampige mkeo. Huyu mwanaume gani wewe? Mwanaume gani tabia ya kupiga mkeo kila siku? Wampiga asubuhi, jioni mwambie ageukie huku. Ageuke kufanya nini sasa? Wewe ulimpiga asubuhi wewe. Mtume aliposema mwanamke mwema ni bora ya starehe za dunia, si starehe inaandaliwa au starehe haiandaliwi? Starehe si inaandaliwa? Hakitu hakiwezi kuwa starehe mpaka ukiandae. Mkeo muandae pia awe starehe kwako. Waweza kuoa mwanamke mwema, mwanamke walillahi alhamdu, anaswali swala tano, anavaa hijabu, anakusikiliza, anakupenda, lakini wewe mwenyewe ndio umekuwa punda, jeuri, mwanaume jeuri. Ukiombwa ile ya chumvi ukasirika, ukiombwa ile ya mboga wakasirika, kuemea kwenyewe huemei. Ametoa mfano shekhe hapa, sema unamnunulia jibu mwanamke mpaka linabadilika rangi, linapauka mpaka linabadilika rangi. Sasa mwanaume gani wewe? Wewe salafi wa wapi? Mpambe mke wako, si dini imekupamba wewe? Walirijali alaihinna daraja. Mbona wewe umpambi mkeo? Mpambe mkeo. Haujaambiwa umpambe umtoe barabarani tumuone. Mpambe nyumbani kwako apendeze. Tujitahidini kuishi vizuri na wake zetu, tuzisimamie familia zetu vizuri, tuyafuate maelekezo ya Mtume katika kuishi na wake zetu vizuri. Mtume aliishi vizuri na wake zake, na sisi tuishi vizuri na wake zetu, na tukae vizuri na familia zetu. Tuwe ni wanaume bora ambao ule usalafia tuliokuwa nao sisi hatuna haja ya kusema, wenyewe utakuwa unajieleza kwenye familia zetu. Na imani, muda wangu bado upo, lakini naogopa nikiendelea nitayachafua maneno, nitayaharibu maneno haya. Mengine nimwachie shekhe, ataendelea nayo. Tumekuja kuhudhuria ndoa ya kijana wetu, na vijana ndo nyie mnakwenda mnakuja kukua kuelekea kuoa. Leo wale ambao hamjaoa mnashuhudia mwenzenu anaoa. Ukioa unaingia kwenye majukumu, unaanza kuitwa mume, au sio? Alafu baadaye unaitwa baba. Sasa maana yake usije kufikiria unakuja kuteremka, unapanda kwenye mlima. Kwa hiyo unakuja kwenye majukumu. Tengeneza akili yako, uanze kuwa mwanaume bora kabla hujaoa. Tukuone unaingia darasani. So unakuja kutafuta kwetu, shekhe, nasikia kwako kuna mabinti huko bwana, nataka binti ambaye yuko vizuri darasa. Wewe unasoma darasa gani? Wewe unasoma darasa gani? Wewe mwenyewe mtoro darasani, alafu ataka mwanamke ambaye multazim darasani. Haiwezekani. Anza kuwa wewe bora na mke atakuja kuwa bora. Tujitahidini hilo. Na la mwisho, na waombeni wazazi, tuwaozesheni vijana wetu. Hawa vijana hao ukimuona kashaanza kukua akili yake, mpe mke mapema, umsaidie. Nje huku viroboto vimekuwa vingi na maisha yamebadilika, yani watu wamekuwa akili zao sio nzuri. Hasa mnusuru mtoto wako mapema. Isitokee kijana wako baba, baba naona bora nioe. Wewe una akili mwehu wewe? Mtoto mdogo anataka kuoa, unakimbilia nini hivi? Maisha yapo tu. Anakimbilia nini? We hujui? We hujui? Tuwaozesheni vijana wetu ambao tunawaona tayari washabaleghe, alafu tuwasaidie kuwalea wake zao.
Na tuwasaidie kuyasimamia maisha yao. Jazakumullahu khaira wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.
Jazakallahu khaira, barakallahu fikum. Allah amlipe khairi Sheikh wetu Sheikh Abu Musa kwa fawaidi mbalimbali ambazo amezitoa, lakini pia kuanzia kwa mhadhiri wa kwanza au mtu wa kalima wa kwanza Sheikh wangu Sheikh Yusuf Magwagwa Abu Sumaiya, kisha Sheikh wetu Abdul Karim, kisha Sheikh wetu Hamza Abu Harun. Yote Allah akulipeni khairi, lakini pia hata nyinyi alhadhirun Allah akulipeni khairi kwa kusikiliza kabisa kwa unyenyekevu mkubwa. Faida nyingi zimepatikana, walillahi alhamdu wal minna. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum.